Tunazungumza sisi wachache, tuko na umma ambao unalalamika, umma mkubwa. Mmeona Dar es Salaam, mmeona Mwanza. Kwa hiyo Mbeya lazima mshiriki kwa wingi ili serikali isikie na isikilize. Wakiendelea kupuuza nguvu ya umma, huu umma kuna siku utafanya maamuzi mengine. Sisi Chadema tumejitoa kuratibu haya maandamano, lakini ni maandamano ya umma. Na ndio maana nawashukuru sana wazee wa Mbeya, machifu wa Mbeya, na tunajua hujuma ambazo zimeandaliwa. Mtaitwa kwenye kikao kingine na mkuu wa mkoa akiwa na viongozi wanaoitwa wazee wa mkoa wa Mbeya. Watawatangazia eti tarehe 20 wanaenda kukagua miradi ya kimkakati, utekelezaji wa miradi ya kimkakati mkoa wa Mbeya. Eti wanataka wananchi wa Mbeya wabaki kwenye majimbo yao, wasiandamane, wakakague miradi ya kimkakati. Hujuma ambayo ilifanyika Dar es Salaam ikatangazwa siku ya usafi, usafi ambao hatukuuona, na Mbeya wamepanga hujuma za aina hiyo. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu wananchi wa Mbeya wamwambie mkuu wa mkoa na kamati yake kwamba kama siku zote wameshindwa kufanya hilo, tarehe 20 ni siku ya wanambeya kupeleka kilio chao, kutoa sauti zao, ili sasa wao wapange siku nyingine ya kukagua hiyo miradi yao wanayosema ni ya kimkakati. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tumewaita ili tuwaalike na ninyi wanahabari wa Mbeya. Tumeshawatangazia njia, karibuni mwahabarishe taifa kwamba maandamano yakoje, mkajipange kwenye njia tatu za maandamano. Jeshi la polisi washatuletea barua kwamba wao watakuwa tayari kwa mujibu wa sheria kutuongoza kwenye maandamano hayo.
Kwa jina mimi naitwa Mawazo Wilson Mwanjala, mkazi wa kata ya Mwakibete Ivuma. Mimi ni msanii wa nyimbo za kiasili. Kilichonisukuma sana kama wenzangu, kweli bei kweli zimepanda sana, bei za sukari na uchumi naona kama unadidimia sana kwa kwenda chini. Na mimi kwa hiyo leo nimekuja kwa mwamko kwamba na wenzangu nitakuja kwa support hiyo tarehe 20. Kwa hiyo niko tayari na mimi tuwe kitu kimoja, tuisukume ili gurudumu.
Inatosha. Karibu.
Asante. Mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa Yoram Seti Mbiela, ni mfanyabiashara na ni Mtanzania pia. Ndugu mwandishi wa habari, na mimi nimewiwa kuzungumza machache kama Mtanzania na kama mfanyabiashara mdogo. Kwa nini nataka nizungumze haya? Nazungumza haya kwa sababu gharama za maisha zilivyopanda. Na hili kwa nini nataka nizungumze kwa mirajili kwamba nataka nimshukuru Samia, Rais Samia, kwa sababu amekuwa rais ambaye sio msikivu kwa wananchi wa Tanzania. Kwa nini nasema sio msikivu? Kwa sababu malalamiko yamekuwa mengi kweli kweli. Mimi kama mfanyabiashara leo hii ndugu mwandishi wa habari, ninapozungumzia mfanyabiashara inamgharimu biashara kwa sababu dola moja imefika 2850. Dola moja. Hii dola moja inamgharimu vipi huyu Mtanzania? Na ndiyo maana unakuta wafanyabiashara wengi tunalalamika. Leo hii unapoambiwa umeme hamna, alafu na serikali ya Samia haitaki kuwasikiliza Watanzania kuhusu umeme. Na tumesikia bunge linasema umeme mpaka mwezi wa 6. Sasa ukitaka ukijiuliza kama Mtanzania utapata jawabu kwamba kumbe umeme ni tatizo ambalo linasababishwa na serikali na kumbe wana uwezo wa kulidhibiti hili tatizo. Sasa kwa nini namshukuru Samia? Namshukuru Samia kwa sababu yeye ni rais ambaye alipaswa kuwasikiliza Watanzania na alipaswa kufanya immediate, yani kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Kama bunge linasema mwezi, yani umeme huu mgao wako utaisha mwezi wa 6. Nini maana yake? Majibu yake ni kwamba kumbe umeme ni tatizo ambalo linasababishwa na watu.
Na hili kwa nini nalisema hivyo? Kwa sababu serikali ya CCM imezoea kuyatengeneza matatizo alafu baadaye kuyatatua. Imewafanya Watanzania kama ni mazuzu, imewafanya Watanzania kama ni watu ambao hawaelewi. Leo hii zunguka kwenye maduka ya wafanyabiashara unakuta wanatumia majenereta. Jenereta linanunuliwa kwa gharama, ukanunue mafuta. Wakati huo huo bili ya umeme, bili moja, yani unit moja ya umeme ni shilingi 360. Sasa imagine mwandishi wa habari, jiulize kwa nini iwe hivyo, na kwa nchi yetu hii yenye rasilimali ambazo zisingeweza kabisa kulitatua, yani ingekuwa limemalizika tatizo la umeme miaka 30 iliyopita. Sasa mimi kama Mtanzania ninawiwa kumshauri Rais Samia kwamba awasikilize Watanzania, ni sehemu ya watu ambao wanamtakia mema kwenye maisha yake.
Nini kinacho uko tayari kwa kuandamana?
Asante. Hilo la maandamano na mimi ni sehemu ya vijana ambao lazima tuandamane kufikisha ujumbe kwenye serikali, ambayo serikali ina wajibu wa kutujibu sisi Watanzania. Kama ambavyo umesema, tuko Mbeya hapo, sawa? Sukari Zambia hapo, karibu na Zambia ambapo ukitoka Tunduma kwenda ng'ambo ni kilo moja shilingi 2000. Leo hii Mbeya tunanunua sukari kilo shilingi 5000. Nini tofauti? Na ndio maana unakuta serikali inatengeneza rushwa. Hii rushwa ambayo inaendelea mpaka sasa ni kwa sababu serikali yenyewe imekubali haya mambo yaendelee kutokea. Ingekuwa ni serikali inaweza kudhibiti rushwa, inaweza kutenda haki kwa Watanzania, haya yote tusingefika hapa, na haya yote yasingewezekana kupigiwa kelele kwa kiwango hiki.